Kwa hiyo wale maskari walivyoona
they said, if there's a cobweb, nobody has entered.
utanda wa buibui wakasema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kama ameingia mahali.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If the cobweb is covering the room,
Kama utando wa buibui umefunika chumba hiki,
it means nobody has entered.
inamaanisha hakuna aliyeingia mahali hapa.
And so they said, let's go.
Kwa hiyo wakajiambia tuondoke zetu.
You see, when God wants to deal with you,
Unajua Mungu anapotaka kushughulika na wewe,
my brother, my sister, it's impossible to understand.
ndugu yangu, dada yangu, huwezi kuelewa.
What God does, the human mind
Lakini Mungu anafanya. Anachokifanya Mungu, akili ya binadamu
cannot fathom.
haiwezi kuelewa.
It's impossible.
Haiwezekani.
It's impossible.
Haiwezekani.
A research was made
Utafiti ulifanywa
by a husband and a wife,
kati ya mtu na mkewe,
Victor and Mildred.
mtu akiitwa Victor na mwanamke akiitwa Mildred.
They studied the lifestyle
Walisoma mtindo wa maisha,
of gifted and important, very important people.
maisha ya watu ambao wamebarikiwa sana, walio na vipaji sana.
They took a sample of 412
Kwa wakachukua sampuli ya watu 412,
people who have names,
watu wenye majina makuu,
talking about famous people,
watu mashuhuri,
and they examined their lifestyle
wakaanza kuchunguza maisha yao kwa miaka mingi.
for many years. And after that,
Na baada ya hapo
they saw that in the lifestyle of all these 412,
wakaona katika mtindo wa maisha wa watu hawa 412
there's one thing that runs through,
kuna jambo moja ambalo linafanana, na hicho ni
and that is all these people
hawa watu wote
have faced terrible obstacles in their lives
wamekumbana na vikwazo vikubwa katika maisha yao
before they became who they were.
kabla hawajawa watu wakuu kama walivyo.
Obstacles prepares you to be who you are.
Vikwazo vinakuandaa kuwa vile ulivyo.
For me, obstacles are not too bad.
Kwangu mimi vikwazo si vitu vibaya
If you are closer to God,
kama uko karibu na Mungu.
if you are closer to God,
Kama uko karibu na Mungu,
He will use it for something important in your life.
atavitumia kwa ajili ya kitu muhimu katika maisha yako.
And so, my brother, my sister, if you have any obstacles in your life,
Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, kama una vikwazo vyovyote katika maisha yako,
praise the Lord.
mtukuze Mungu.
I want to repeat, if you have obstacles in your life,
Nataka nirudie. Kama una vikwazo katika maisha yako, mtukuze Bwana.
praise the Lord. He uses that to strengthen your faith.
Anavitumia kuimarisha imani yako.
And he uses that to bring you closer to him.
Anavitumia kukusogeza karibu zaidi na yeye.
Henry Ford of the father of automobile.
Henry Ford aliyebuni magari haya tunayoendesha.
You know, the Ford Motors.
Mnafahamu hata ana kampuni inaitwa Ford.
He made a statement.
Alisema kitu kimoja.
And this is what he said.
Na hichi ndicho alichokisema.
Obstacles are the frightful things
Vikwazo ni vile vitu vinavyotisha ambavyo unaviona
you see when you take your eyes off your goal.
pale unapotoa macho yako ukatoa nje ya kusudi lako au malengo yako.
I want to tell you as a topic for tonight
Nataka niwaambie katika mada ya jioni ya leo
that with Jesus,
kwamba ukiwa na Yesu
you can blow your obstacles away.
unaweza ukayapuliza vikwazo vyako vikaondoka na kupeperushwa.
With Jesus, you can blow your obstacles away.
Ukiwa na Yesu unaweza ukapuliza na kupeperusha vikwazo vyako.
Our topic tonight
Mada yetu jioni ya leo
takes us to Joshua 6.
inatupeleka katika kitabu cha Yoshua sura ya 6.
Moses is dead,
Musa amefariki
and he has anointed Joshua
na amemweka Yoshua katika nafasi yake, kuchukua nafasi yake.
to take over from him. And you know, Joshua, the son of Nun, has a very strong mind.
Na unajua Yoshua mwana wa Nuni ana akili nzuri sana.
Not the chicken mind.
Hakuwa na akili ya kuku.
Not the sheep mind.
Hakuwa na akili ya kondoo, hakuwa na akili ya mbuzi, alikuwa na akili nzuri sana, kwa sababu
Not the goat mind. But a strong mind. Because he had seen the miracles of God.
alikuwa ameshuhudia miujiza ya Mungu.
He was a leader.
Alikuwa ni kiongozi,
The first task,
na kazi yake ya kwanza
to cross the river Jordan,
ilikuwa ni kuvuka mto Yordani,
a big obstacle,
na ilikuwa ni kikwazo kikubwa
to cross over to Canaan.
kuvuka kuingia Kanaani, lakini alimtegemea Yesu Kristo, na ule mto ukagawanyika, wana wa Israeli wakapita katikati yake, wakaenda upande wa pili,
He trusted Jesus Christ. The river parted. They ran through to the other side. They have entered Canaan.
wakaingia Kanaani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
After 40 years,
Baada ya miaka 40,
almost all dead,
wakati wote watu wazima wamekufa, lakini hapa yupo Yoshua.
hear the word. And that was the time God stopped giving them manna.
Na hapo ndipo Mungu alikuwa amekoma kuwapatia mana.
They were there in the land.
Walikuwa wameshaingia katika nchi ya ahadi,
A heathen land.
nchi ya mataifa,
They need to get settled.
na inabidi sasa watulie hapo.
But there were some Israelites
Lakini kulikuwa kuna wana wa Israel
with the sheep mentality.
waliokuwa na akili za kondoo kondoo,
They saw Jericho.
wakaona mji wa Yeriko.
And again, you remember,
Na mnakumbuka
Jericho we cannot conquer.
Yeriko hatuwezi kuushinda.
And I'm happy all of them were killed before they entered Canaan.
Na nashukuru kwamba wote waliuawa kabla ya kuingia Kanaani.
Those who doubted, none of them except for Joshua and Caleb
Wale waliokuwa na mashaka, hakuna hata mmoja aliyefanikiwa kuingia isipokuwa Yoshua na Caleb katika nchi ya ahadi.
entered the land. You see, at times, people can scare you to death.
Unajua kuna wakati mtu anaweza akakutisha mpaka ukaogopa kufa.
Don't share all your challenges with people.
Usishiriki changamoto zako zote na watu wote.
Did you hear me?
Umesikia ninachokisema?
Don't be too careless
Usiachiachie tu mambo yako,
to share all your problems with everybody.
kushiriki matatizo yako na kila mtu.
Oh, I am very sick. I'm almost dying.
Unajua naumwa, najisikia kufa.
Somebody will be praying, let him die.
Kuna mtu atakuwa anakuambia afe huyo.
A story is told about the deer. I like animal stories.
Kuna kisa kinasimuliwa kuhusiana na swala.
A deer, a deer, a deer.
Yes, na swala.
And so the deer was running,
Kwa hiyo swala huyu alikuwa anakimbia, anatoka jasho na anahema hema kwa nguvu.
sweating and panting. And then he met the elephant.
Akakutana na tembo.
And the elephant said, Mr. Deer, come here.
Na tembo akamwambia, we swala njoo hapa.
What is wrong this afternoon?
Una tatizo gani mchana wa leo?
That you are running so fast, you're almost fainting.
Kwamba unakimbia kana kwamba unataka kuanguka.
And the deer said, let me go.
Swala akamwambia niache, sina muda wa kupoteza.
I don't have time to waste. And so the elephant said, what is wrong?
Kwa hiyo tembo akamwambia, kwani kuna shida gani?
And the deer said, the police is arresting all the goats in the village.
Swala akasema, polisi wanakamata mbuzi wote kijijini.
The police arresting all the goats in the village.
Polisi wanakamata mbuzi wote kijijini.
Then Mr. Elephant asked, Mr.
Sasa tembo akamuuliza, sasa wewe swala, wewe sio mbuzi,
Deer, but you are not a goat. Very good. Why are you running?
kwa nini unakimbia?
The deer said, please leave me to run.
Swala akasema, niache tu nikimbie zangu, kwa sababu
Because with their corrupted judicial system,
kwa namna ambavyo mahakama yao ilivyojaa na ufisadi,
if I'm caught, it will take me my lifetime to prove to them that I'm not a goat.
kama nikikamatwa itanichukua maisha yangu yote kuwadhibitishia kwamba mimi sio mbuzi.
So let me run.
Kwa hiyo niache tu nikimbie.
And when he said that, the elephant also started running.
Na aliposema hivyo, tembo naye akaanza kukimbia.
Don't tell your problems to people.
Usieleze matatizo yako kwa kila mtu.
Not everybody wants you well.
Sio kila mtu anakutakia mema.
And so here was Joshua
Kama ilivyokuwa kwa Yoshua
to lead the people to the promised land by conquering Jericho.
kuongoza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi kwa kushinda mji wa Yeriko.
Joshua was a determined person.
Yoshua alikuwa ni mtu aliyedhamiria kufanya kitu.
You know, those who read my books, I have a book, Leading Without Tears.
Wale ambao wanasoma vitabu vyangu, kuna kitabu amekiandika ni Leading Without Tears.
One of the best books I have written.
There are three kinds of people. As you sit here, ATAPE members, let me tell you, Mr.
Kuna watu wa aina tatu kama
Chairman, you have three kinds of people.
kuna watu wa aina tatu hapa.
Those who will make things happen.
Kuna wale watu ambao wanafanya vitu vinatokea.
Those who sit and watch things happen.
Kuna wale ambao wanakaa wanatazama vitu vikitokea,
And there are those who don't even know what is happening.
na kuna wale ambao hata hawajui kinachoendelea.
Three kinds of people.
Aina tatu za watu.
So in the camp, there were these three kinds of people.
Kwa hiyo katika kambi la wana wa Israeli kuna watu wa aina tatu.
But Joshua was a determined person.
Lakini Yoshua alikuwa amedhamiria.
Determined
Alikuwa amedhamiria
and supported by the will of God.
na alikuwa ndani yake anasukumwa na mapenzi ya Mungu.
What God wants to happen will happen.
Kile Mungu anachotaka kitokee kitatokea.
And I want to refer you to Proverbs 19:21. Please read. We don't have time.
Natamani utaenda kusoma kitabu cha Mithali 19, utasoma Mithali 19 na fungu la 21.
Proverbs 19, verse 21. The Lord's plan will always prevail.
Mipango ya Mungu itasimama wakati wote.
In your life, the Lord's plan will always prevail.
Mpango wa Mungu utasimama wakati wote.
And I keep repeating this. I did it yesterday and I'm doing it today.
Ninakirudia hiki, nilisema jana, nitakirudia na leo.
So there was Jericho, a big obstacle.
Kwa hiyo Yeriko ilikuwa hapo. Kikwazo kikubwa sana.
If the Israelites wanted to get settled,
Kama wana wa Israeli walitaka ili waweke makazi yao katika nchi hiyo.
there was no way. There was no way they were going to stay with the Jerichoans, or the people of Jericho,
Hakukuwa na njia yoyote. Hakukuwa na namna yoyote ambavyo wana wa Israeli wangeweza kuishi na wana wa Yeriko, na watu wa Yeriko.
because they were worshiping Ashtaroth, the goddess.
Kwa sababu walikuwa na waabudu miungu ya Ashuru, miungu ya Asheroth.
So Jericho must be destroyed.
Kwa hivyo Yeriko ilikuwa ni lazima uangamizwe mji ule.
It must be destroyed.
Lazima uangamizwe.
A city which was 430,000
Mji ambao ulikuwa na 430,000, ulikuwa na futi 430,000,
square feet. 430,000 square feet.
430,000 futi zake kuzunguka.
With a wall
Ulikuwa una kuta
3.6 meters high,
ambazo zilikuwa zina urefu wa mita 3.6
1.8 wide.
na upana wa mita 1.8.
That was the first wall.
Ulikuwa ni ukuta wa kwanza.
But inside was a strong tower.
Lakini ndani kulikuwa kuna kinara, mnara mkubwa sana.
It's a two. So when we say the wall of Jericho, it was not just one.
Tunaposema ukuta wa Yeriko haukuwa ukuta mmoja.
Apart from the outside one, there was also an inside one.
Kulikuwa kuna ukuta wa nje, kulikuwa kuna ukuta wa ndani
That was the stone tower.
ambao ulikuwa umejengwa na mawe.
And that was, the stone tower was 328 feet high
Na huo mnara huo mkubwa ulikuwa na futi 328
and 30 feet wide.
na ulikuwa na upana wa futi 30.
The tower.
Mnara huo.
So there were two.
Kwa hiyo ilikuwa mawili.
This is the story of Jericho
Hiki ndicho kisa cha Yeriko
with a brutal king.
na mfalme
Brutal king.
wa Puta alikuwa anaitwa Shubash.
Shubash. Beautiful city. And when we talk about the fighters,
Mji mzuri. Tunapozungumzia hawa wafati,
the settlers, those who came to organize Jericho,
wale wahamiaji waliokaa na kuweka makazi yao pale Yeriko,
they were first hunters.
kwa mara kwanza walikuwa ni wawindaji.
So they were not new to the guns or whatever weapons that they were using.
Kwa walikuwa ni watumiaji wazuri sana wa silaha,
And later the farmers came.
na baadaye wafugaji wakawafuata.
This is the scene.
Hii ndio picha, ndio picha.
This is the scene. And Joshua started thinking what is to be done.
Na Yoshua akaanza kufikiria nini kifanyike.
But as he submitted everything to God
Lakini kadri alivyosalimisha vitu vyote kwa Mwenyezi Mungu,
in the night,
usiku
he saw something as he was walking around,
akaona kitu akiwa anatembea tembea, akifikiria namna ya kushinda mji wa Yeriko.
thinking about how to conquer Jericho. And he saw a soldier.
Akaona askari.
And then he asked the soldier, are you with us or against us?
Akamuuliza askari, je, uko nasi, uko upande wetu au sio?
And the soldier said,
Na yule askari akasema,
I am army, one of the army, one of the soldiers of the army of the Lord.
mimi ni askari katika jeshi la Bwana.
I came to give you instructions.
Nimekuja kupatia maelekezo.
Listen to me, listen to me.
Nisikilize.
You people have not tried Jesus Christ.
Nyie hamjamjaribu Yesu Kristo.
Next year, you read a book that I finished. And the title of this book
Natamani mwakani msome kitabu kingine ambacho nimekimaliza. Na kichwa cha kitabu hichi ni
is, Have You Tried Him?
Umemjaribu Mungu? Umemjaribu?
Have you tried him?
Umemjaribu?
And I have narrated all my life experiences in that book.
Na nimeelezea uzoefu wangu wote katika maisha yangu katika kitabu hicho.
I ask you this evening, have you tried him?
Na mimi nakuuliza jioni ya leo, umemjaribu?
Have you tried him?
Umemjaribu?
And the soldier said, I came to give you how to destroy Jericho.
Na askari akasema nimekuja kupatia maelekezo ya namna ya kushinda Yeriko.
And so he gave him all the instructions.
Kwa hivyo akampatia maelekezo yote.
He gave him all the instructions.
Akampatia maelekezo.
And indeed, Jericho fell.
Na hakika Yeriko ilianguka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
No fight, but it fell.
Hakuwa na kupigana, lakini Yeriko ilianguka.
What lessons can we draw from this?
Kuna mambo gani tunaweza kujifunza katika uzoefu huu?
I wanted to draw about 7 lessons from this. I will go very fast.
Nataka nizungumzie mambo 7 tunayojifunza katika kisa hiki.
Number 1,
La kwanza,
we need to follow God,
tunahitaji kumfuata Mungu.
whether it makes sense or not.
Aidha tunaelewa au aidha vinaeleweka hakieleweki.
We need to follow God.
Tunahitaji kumfuata Mungu.
The Israelites were given command to just march.
Wana wa Israeli walikuwa wanapewa maelekezo ya kwenda mbele, lakini haikuwa ni kitu ambacho hakieleweki.
It made no sense. But that is how Jericho fell.
Lakini ndivyo ambavyo Yeriko iliangushwa.
Number 2,
Namba 2,
when we listen to God,
tunapomsikiliza Mungu tunafanikiwa.
we succeed. When we listen to God, we succeed.
Tunapomsikiliza Mungu tunafanikiwa.
Number 3,
Namba 3,
God is purposeful.
Mungu ana makusudi.
He doesn't do things randomly.
Hafanyi vitu kiholela holela.
He always plans.
Anakuwa na mpango.
I know you are planning.
Najua ATAPE mna mipango.
And I think when it is 4:30, it should be 4:30.
Na tunaposema saa 10:30 iwe saa 10:30.
We need to plan.
Inabidi kupanga.
God is orderly.
Mungu
God follows order.
anafuata utaratibu.
He is purposeful.
Mungu ana makusudi.
And that is when we say Romans 8:28, read Romans 8:28.
Na unaposoma katika Biblia, katika kitabu cha Warumi sura ya 8:28, Biblia inasema kwamba
All as we know that all things work together for good for them that love the Lord.
nasi tunajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao kuwapatia mema.
Number four, the outcome may not be instant.
Namba 4, matokeo yanaweza siwe hapo hapo.
The outcome may not be instant.
Matokeo yanaweza sionekane mara moja.
Many of us want to get the results now, but God doesn't work that way.
Wengi tunataka kuona matokeo hapo hapo, lakini Mungu hafanyi kazi.
At times you have to wait and wait and wait.
Kuna nyakati inabidi kusubiri, kusubiri na kusubiri.
The outcomes may not be instant.
Matokeo yanaweza sionekane mara moja.
The Israelites waited for 7 days,
Wana wa Israeli walisubiri kwa siku 7 wakitembea.
just marching. And that is why Isaiah says in Isaiah 40:31,
Na ndio maana katika kitabu cha Isaya sura ya 40 na fungu la 31, wamngojeao Bwana,
those who wait upon the Lord will renew their strength.
wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Number 5,
Namba 5,
we have to know that we are insufficient.
ni lazima tutambue kwamba sisi hatuwezi kujitosheleza.
We as human beings are insufficient.
Kama wanadamu sisi tuna mapungufu, hatuwezi kujitosheleza.
We have to rely on God.
Inabidi tumtegemee Mungu.
Number 6,
Namba 5. Namba 6.
obedience in God matters.
Namba 6 nasema kumtukuza, kumtii Mungu ni jambo la muhimu sana.
Obedience in God matters a lot.
Kumtii Mungu ni jambo la msingi sana.
You need to obey God.
Inabidi kumtii Mwenyezi Mungu.
Number 7,
Namba 7,
what God promises,
kile ambacho Mungu anatuahidi
He will fulfill.
atakitimiza.
Say amen.
Sema amina.
Even if I have 15 minutes, I will still say this one.
Hata Hata kama na dakika chache 15 zimebaki, lazima nizungumzie hii.
What God promises,
Kile ambacho Mungu anatuahidi atakitimiza.
He will fulfill. And lastly,
Mwishoni, la mwisho,
don't skip preparation.
usiache kufanya maandalizi.
Don't skip preparation.
Usiache kufanya maandalizi.
Prepare, prepare, prepare.
Jiandae, jiandae, jiandae.
And that is why he says,
Ndio maana anasema
prepare to meet your God.
jiandae kukutana na Mungu wako.
Jericho.
Yeriko, Yeriko.
Jericho. What is your Jericho?
Yeriko yako ni nini?
It is an obstacle.
Ni kikwazo, na Mungu atashughulika nacho.
And God will take care of it. May God bless you.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Mungu awabariki sana.
God bless you. Let us pray.
Mungu awabariki sana. Tuombe.
Father God, thank you so much for the time that you have given to us.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa muda ambao umetupatia.
Time is not your problem.
Muda si tatizo lako.
A sentence can make a difference.
Sentensi moja inaweza ikawa na tofauti kubwa.
And so what is said,
Na kwa hivyo kilichosemwa
may it grow fruits
na kizae matunda katika maisha ya watu wako.
in the lives of your people. Bless us.
Tubariki, kwa tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo.
For we pray this in Jesus' name. Amen.
Amen.
Naam, naamini mmebarikiwa kwa ibada.
Tabasamu lako. Shirika la The Same Qualities Foundation wanakuletea kambi ya upasuaji wa midomo wazi ni katika mkoa wa Kilimanjaro, hospitali ya TPC, kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 21 ya mwezi wa 4. Matibabu haya ni bure kabisa kwa udhamini wa Smile Train. Kwa usajili na maulizo tupigie simu kwa nambari 0759 99 98 88. The Same Qualities Foundation, tunarejesha tabasamu lako. Shirika la The Same Qualities Foundation wanakuletea kambi ya upasuaji wa midomo wazi ni katika mkoa wa Kilimanjaro, hospitali ya TPC, kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 21 ya mwezi wa 4. Matibabu haya ni bure kabisa kwa udhamini wa Smile Train.